إلهي وربي من لي غيرك.
إلهي وربي من لي غيرك.
Ewe ambaye hashughulishwi kwa sauti moja juu ya sauti nyingine. Huyu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya man la yashghalhu sam'un an sam'i, ewe ambaye hashughulishwi kwa sauti moja akakosa kuisikia sauti nyingine. Yani, hebu fikiria sauti ngapi zinazomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zinazomlilia Mwenyezi Mungu, zinazomsihi Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu haghafiliki, hashughulishwi na sauti moja akakosa kuisikia nyingine. Sasa ewe ambaye hashughulishwi na sauti moja akaisahau nyingine, na ewe ambaye hachanganyishwi au hachanganywi na dua za wenye kumuomba, ewe ambaye kule kugugumia na kuombwa na kusihiwa na wenye kumsihi Mwenyezi Mungu hakumfanyi kukosa kuwasikia wote. Adhiqni barda afwik, na kuomba ewe Mwenyezi Mungu unionjeshe ule ubaridi na upole na raha ya msamaha wako, wa halawata rahmatik, na utamu wa rehma yako, wa maghfiratik, na utamu wa maghfira yako. Sasa haya unayaomba baada ya swala ukiwa umemaliza. Vile vile imepokelewa kwamba ni vizuri utakapomaliza kuswali usiwe na ile yakini ya 100% kwamba kila kitu kimetimia. Kuwa na ile hali ili ujiongezee ikhlasi na uchamungu. Kuwa na ile hali ya wewe kuwa ni mwenye kutegemea kwamba kuna kitu kimepungua na muomba Mwenyezi Mungu anijalie niweze kuendelea. Kwa mfano, kuna dua inasema: Ilahi, ewe Mola wangu, hadhihi salati sallaituha, hii hakika hii swala yangu mimi niliyoiswali, la lihajati minka ilaiha, sina haja yoyote katika swala hii niliyoiswali, wala raghbati minka fiha, wala siswali kwa sababu ninategemea kitu kutokana na swala hii ndio maana nikaswali, ila ta'dhiman, isipokuwa mimi nimeswali kwa ajili ya kukutukuza, wa ta'atan, na kwa ajili ya kukutwii, wa ijabatan laka ila ma amartani bih, na mimi nimeswali swala hii kwa sababu ya kujibu wito ambao wewe umeniamrisha ni utekeleze wa kuswali.